Ni siku nyingine tunasogea. Ya wiki hii tumeanza kufanya namna nyingine ya kujifunza kama nilivyoeleza jana kwa wale ambao tulikuwa pamoja. Bwana Yesu awabariki. Tulizungumza siri za ufalme katika namna ya kuoperate kwa Roho Mtakatifu, na tukaeleza kwamba ni somo au niseme ni concept ambayo asilimia kubwa imekuwa haieleweki na watu wengi wanachanganya, na matokeo yake wanakuwa wanachanganya matokeo pia, hawapati result wanazozihitaji kwa sababu mara nyingi wanakuwa hawajui wa focus vipi. Na jana nilieleza kwa namna ya kipekee kwamba umuhimu wake na jinsi ya kuongozwa naye, kwa maana kwamba tulizungumza maandiko ambayo yatakupa tu jinsi ambavyo ametajwa kwa wingi, kwa umuhimu, lakini pia na jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi kwa namna ya pekee na watu tofauti tofauti. Hii kupe tu kiu ya kuanza na wewe kumtumia, yani kumtumia kama namna ya kuweza kuaccess a supernatural dimension, kuaccess a kingdom of God hapa duniani. Yeye ndo anayeleta ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwa hiyo tunaomba ufalme wa Mungu uje, lakini yeye ndio huwa anauleta, ndio anaye deliver, ndio creator. Kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo kama umepata nafasi ya kutembea na yale maandiko, yatakuwa yamekupa tu namna ya kuonyesha umuhimu na ulazima wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mwanadamu. Hauwezi kuwa supernatural bila yeye. Kwa hiyo popote pale ukikuta Roho Mtakatifu anadharauliwa au hazungumziwi au kazi zake na ishara zake zinapuuzwa, basi utakuta mahali hapa panakauka kweli kweli. Na wataenda mbele, watafika kule, watarudi, watakuja kutafuta tena kwamba tulikosea wapi. Watarudi bado kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu hatuwezi kumjua Mungu na kumuishi na kumwabudu pasipo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni lazima sana. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe ambaye tulianza pamoja jana, leo tumepata kibali kingine, tunaendelea katika kiwango kingine cha tofauti. Yes, na mwaka huu naamini kwamba Mungu atakubadilisha. Lengo kubwa ni kwamba tupate maarifa ya kimungu yatakayotusaidia kushinda katika vita, mapambano na mikakati ile tulionayo. Umeweka mkakati wako wa kufanikiwa. Yes, unahitaji character ndio, unahitaji kufight katika namna ya rohoni ndio, lakini inahitaji neema kubwa sana ya kimungu na uweze kuoperate katika supernatural dimension. Na yes, kwa hiyo leo tunaangalia somo la leo ambalo nasema au agenda leo ambayo nasema utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu. Jana nilieleza kwa kidogo jinsi ya kutembea na Roho Mtakatifu na umuhimu wake. Lakini leo nataka tuangalie ni nini ambacho anakileta, kwa nini ni lazima kuwa naye, ni nini hasa ambacho anakirelease. Lakini pia nitakupa pia namna ambavyo unaweza ukamaintain ule uwepo wake. Sasa kumbuka jana tulizungumza umuhimu wa kujazwa na kadhalika, lakini hatukuzungumza jinsi ya kumaintain. Na watu wengi wamejazwa miaka ya 70, 90, 2000, 2010, lakini ile ladha ilishaondoka. Hajui tena kwamba yuko naye au hayuko naye. Lakini ile experience ya mwanzo ukimuuliza anakuambia yani wewe acha tu, I remember exactly jinsi ambavyo ilikuwa ni nzuri. Nini kimetokea hapo katikati anajua mwenyewe, lakini kikubwa ni kwamba kujazwa na Roho Mtakatifu sio jambo gumu sana. Unaweza kujazwa wakati wote, nguvu za Mungu zikishuka mahali, unaweza kutembelewa na Roho Mtakatifu. Ila gumu ni kumaintain. Ni kumaintain, maana yake kumaintain ule uwepo wake kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwa leo tutaangalia utukufu wa Mungu, na kadri ambavyo Roho Mtakatifu anatufunulia tutatembea kwenye mistari kadhaa. Nitakuomba tu kwa sababu ya muda, hivi vifungu utumie muda kuvisoma, kwa sababu namna ambavyo unaelewa kuhusu kitu cha kiroho Ndivyo kinavyo function kwenye maisha yako. Kwa hiyo usipoelewa haiwezi kutokea automatic ukajikuta kile kitu kina apply kwenye maisha yako. Kadri unavyoelewa ndivyo ambavyo unaweza kupata matokeo ya kile ambacho umekielewa. Kwa hiyo Mungu haoperate by default, ni maarifa ya kimungu ndio yanayosababisha manifestation ya kimungu. Kwa hiyo ni muhimu sana uzingatie hizi concept kwa sababu zitakusaidia katika kuomba na katika kuengage kingdom ya Mungu hapa duniani. Okay. Na ndio maana nakupa tu mfano, ndio maana unaona kila tukitembea kwenye ajenda fulani, tukishajifunza tukaomba kwenye hilo eneo, unaona shuhuda zinatembea kulingana na hiyo ajenda. Kulingana na hiyo ajenda. Kwa hiyo ina maana ni maarifa, hatuna cha tofauti tunachokifanya, ni maarifa yale yanaingia ndani yako, unapata understanding, unapoomba based on that agenda, ndipo inaanza kuapply result kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama tumepata result over the past week, kwa nini kwenye hili tusipate result? It's the same same way. Kwa hiyo zingatia tu, ila ni topic ambayo watu wengi wameizoea sana. Kwa hiyo wanadhani huwa wanaijua. Wanadhani kumjua, knowing about Holy Spirit, wanadhani labda ndivyo wanakuwa wamemjua in personal. Sivyo? Yaani anaweza akawa ameandikwa sana, lakini haujapata kuengage na kumtumia in a personal manner. Kwa hiyo tuna paragraph ya kwanza nasema dini na madhehebu yameweka taratibu na kanuni mbalimbali, yani kanuni na taratibu mbalimbali za kujaribu kuwaongoza watu ili wabadilike tabia, japo waweze kufanana na zile taratibu za kimungu au tabia za kimungu ambazo zimeelekezwa. Kwa kuwa Yesu alisisitiza kwamba tufanane naye, tufanane naye. Maandiko yanasisitiza tufanane naye, ndipo tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo watu wametengeneza kanuni za kidini ili kujaribu kuwabana watu waingie katika mfumo wa kufanana na Yesu. Mfumo wa kufanana na Yesu. Kwa huu ni mfumo umesukwa tu, taratibu za kanisa hili, taratibu za dini hii, watu wavaeje, watu waendeje, watu wasalije, watu wakutane vipi, ukitaka kuolewa ni taratibu zikoje. Ni namna tu ya kujaribu kuwaweka watu wakae katika formula. Na hata ukienda jeshini kuna taratibu hizo za kufanya jeshi hili lifanane lenyewe na lingine lifanane kwa namna tofauti. Lakini kitu cha muhimu sana, mwanadamu unaweza kujaribu kumbadilisha from outside, yani kwamba hivi ulivyofanya sio vizuri, badilika, badilika vile. Ila Holy Spirit, the Holy Spirit ndiye pekee mwenye uwezo wa kumbadilisha mtu from inside out. Ndio yeye peke yake mwenye uwezo wa kubadilisha mtu from inside out. Wanadamu watajaribu kubadilisha mtu from outside in, ila Holy Spirit will change a person from inside out. Ni kama ana undergo, sijui nisemeje kwa wale waliosoma chemistry, ni kama chemical change, hairudi. Yaani ukishabadilika unabadilika from inside out, yani wala hauachi kusema kwamba kesho utarudi. Lakini kwa nje ukikemewa unajaribu kujirekebisha, ila the source, ile tatizo inakuwa liko pale pale, kesho linakuwa tena, linakuwa ni tatizo vile vile, linaanza kuzaa matunda katika mwili ambayo yanakuwa ni matunda ya mwili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anachofanya ni kumbadilisha mtu inside out, na anavyobadilika ni kama kunavyopambazuka, jinsi ambavyo giza linavyokuwa linaondoka, mwanga unavyokuwa unaingia, kama ulishawahi kushuhudia. Yani inakuwa ni kama, sijui nikwambieje, moment after moment unaona tofauti tu, tofauti tu, tofauti tu, and after that unajikuta unaona kile kitu hakipo tena. Kwa hiyo ni vizuri sana kumtegemea katika any character au behavior ambayo inakusumbua katika kumwabudu na kumfuata yeye. Ukimtegemea yeye, anaondoa from inside out. Lakini usijaribu sana kupambana na situation by yourself. Kwa hiyo ndo point ya kwanza ambayo nataka nikwambie kwamba Holy Spirit mwenyewe ana uwezo wa kuchange a person from inside out in terms of character zote. Mpe tu ruhusa na msikilize. Na ndio maana nilikwambia jana kwamba anao uwezo wa kukuambia nini anachokitaka na nini ambacho hataki. Ukiangalia listi yako ya mavazi au matendo yako, au mahusiano yako, atakwambia hichi sikitaki. Na every time anapiga kelele, anakwambia hichi sikitaki, unavovaa sitaki, unavojitengeneza makeup sitaki, unavo enda kwenye mahusiano mazungumzo haya sitaki. Kwa hiyo yeye ana sauti, ila iko very still, ni sauti ambayo ni tulivu sana ndani ya mwanadamu, huwa inasema, na kweli huwa tuna ignore every time tukisikia, kwa sababu tunakuwa tunakimbilia mambo ya mwilini, lakini utabakia pale pale kwamba ulikosea, na ukienda mbele utaona makosa. Kwa hiyo yeye anabadilisha from inside out. Now the moment umeanza kumsikiliza hiyo sauti, inakuwa ndio muda umeanza kubadilika. Ndio muda umeanza kubadilika, kwa sababu unakuwa humsikilizi mwanadamu. Hii inakuwa ni maelekezo ya kwako wewe mwenyewe ambayo unayapokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kanisa litajaribu kukubadilisha kwa namna inavyojua general rules, lakini katika namna ya wewe personal, Holy Spirit ana speak in you very clearly, na utasikia hii sauti even after this prayer. Unatakiwa umuengage na atakujibu na atakuambia what you need to do na nini ambacho unatakiwa kufanya. Sema unatakiwa uwe very honest kwake yeye na uwe faithful, kwa sababu watu wengi wanadhani kwa sababu hawaonekani katika namna ya macho anaweza akamchiti, yani akafanya kitu pasipo yeye kuona. Utaumia sana moyoni, ni kama unavyocheat katika namna ya mwilini, utaumia sana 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 sana. Yani ukifanya kitu pasipo kujua, ukipiga hatua mbili, moyo wako utaumia sana kama umejeruhiwa. Sasa ukiona haumii tena, ujue kwamba alishakuacha. Ukiona unafanya haumii tena, ujue alishakuacha. Lakini nia yake ni kumbadilisha mtu from inside out. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona unafanya dhambi ambayo unajua ni dhambi lakini haumii tena, ujue kwamba tayari ile namna ya kuweza kufeel sauti ya Roho Mtakatifu na conviction yake ilishaondoka. Pointi ya pili ni yeye alijifunua kwa watu wachache wenye nia ya kumtafuta, wenye nia ya kumtafuta. Sasa kama tunakumbuka vizuri, wakati akiwa na wanafunzi wake alikuwa anakaa nao, anafanya miujiza, wakihitaji chakula anafanya ishara pale wanapata chakula, wakiwa na matatizo kwenye boti kule anafanya ishara, maji yanatulia, dhoruba inatulia, lakini hawakuona utukufu wake. Hawakuona utukufu wake. Waliona matendo yake, waliona kazi zake, lakini hawakuona utukufu wake. Sasa sisi tuna shida zetu binafsi, tunataka majibu, yani matendo ya Mungu. Mungu atufanyie ishara na maajabu, watu waolewe, watu wapate kazi, watu wafunguliwe uchumi, fine. Lakini nakwambia hivi, hiyo ni miongoni mwa vitu tu ambavyo anaweza kufanya. Kitu kikubwa kabisa ambacho tunatakiwa tukitafute ni kuweza kumjua zaidi ya hivyo vitu, kumjua zaidi ya hivyo vitu. Kwa hiyo Petro, Yohana na Yakobo walikaa na Yesu, na Yesu akajifunua, wakaona utukufu wake, wakaona utukufu wake. Na hiyo ndio pointi ya msingi ambayo tunatakiwa tu focus, tuwe katika intimacy level na ukaribu kiasi cha kwamba Yesu adhihirishe utukufu wake juu yetu. Na nitakupa pointi ambayo utaelewa vizuri tofauti hii ni nini. Kwa hiyo kiu yetu isiishie kwenye kupata majibu ya vitu vyetu. Isiishie tu kwamba natafuta mtoto, natafuta kuolewa, natafuta kazi, natafuta, ikaishia. Kiu yetu iwe ni kwamba ni kumjua yeye na kuona utukufu wake, kwa sababu kusema kumjua tu hauwezi kujua kiwango cha kumjua, kuona utukufu wake, kuona utukufu wake. Na ili uweze kuona utukufu wake lazima tusiki kufanana naye, kufanana naye. Na practically ni kwamba unaweza ukawa una struggle katika eneo moja na lingine every time. Ukiombea eneo fulani unapata majibu ya hilo eneo, ukiombea eneo jingine unapata majibu ya hilo eneo. Lakini the moment umeanza kufocus kwa kumjua yeye na kupata utukufu wake, unapata cover, unapata Kufunikwa na nguvu ya Mungu au upako wa kimungu ambao unakuondoa katika kila eneo. Unapata total liberation from all the areas of the life. Kwa hiyo unakuwa unatembea na mamlaka, hauhitaji tena kuseek specific prayer kwa ajili ya kujifungua kwenye kila kipande baada ya kipande. Kwa hiyo inakuwa umevuka eneo lile, kama unavyoona last week tulikuwa tunafanya maombi ya kupambana sana, ile ni kama emergency rescue plan. The point inayotakiwa ni sisi kuseek kufanana na Yesu, kumkaribia Yesu such a way kwamba hayo mazingira yote tuliyoyaona ya last week and so hayatakuwepo tena, kwa sababu Mungu anaachilia utukufu wake juu yetu, na utukufu ni uwepo wake, ni upako. Nasema nilikuwa na upako, siku hizi sina upako. Nilikuwa nasikia upako fulani, siku hizi sina. Na ukisha kata, adui anakuwa na uhalali na wewe. Kwa hiyo unaweza ukabakia na ile kanuni ya kikuhani, ile kanuni ya kwamba tayari unamjua Bwana, umeokolewa kwa damu, lakini utabidi ufight kwa ajili ya kupata a step. Itabidi ufight, lakini ukishapata total grace ya utukufu wa Mungu, maana yake unaanza kutembea ndani ya neema ya kimungu sana. Sasa kuna majibu ambayo hatujaomba. Yaani kuna maombi ambayo hatujayaomba kwa kinywa chetu, lakini Mungu anajua tunayahitaji, ndipo anapoachilia kwenye hiyo presence ya kimungu. Kwa hiyo utukufu wa Mungu ni uwepo wa kimungu ambao unakumbuka Musa alililia sana uwe pamoja naye. Alisema kweli anaona ishara na kila kitu vinatokea, lakini uwepo wa Mungu huo ndio alitaka uwe pamoja naye, na akatafuta kumuona Mungu au kumjua Mungu. Na hiyo habari utaipata kwenye Kutoka ile 33. Kwa hiyo lengo ni kwamba tukishafikia kuwa na hamu ya kumjua Mungu, anaanza kutufunulia siri deeper. Kwa hiyo kama maombi yangu mimi ni kupata kufanya ishara na maajabu, then nimepotea. Kama natafuta kumwomba Mungu ili niweze kupata hela, then nimepotea. Yaani nishapotea sana. Kama kuomba kwangu mimi ni nipate nguvu za Mungu ili nimwombee mtu aweze kupata mtoto au aweze kupata kazi, yani nimeshapotea. Focus yangu mimi ni kumjua yeye na yeye kunifunika na utukufu wake. Yaani yeye nifanane naye, kwa sababu Yesu ndo amebeba utukufu wa Mungu, na utukufu ni uwepo wa Mungu, ni wingu, ni presence ya Mungu. Na maandiko yanasema huu utukufu na reflect kwenye uso wa Yesu. Na ndio maana uso wa Yesu unang'aa, na uso wa Yesu umebeba majibu ya Mungu, kwa sababu Mungu ana majibu yote. Kwa hiyo tukitaka kupata favor, tukitaka kupata neema ya kimungu, tunatazama uso wa Yesu. Na uso wa Yesu ndio wenye majibu, una sauti, una majibu ya kila kitu ambacho ufalme wa Mungu umekusudia. Na ndio maana Holy Spirit ndio ana reveal Jesus Christ to us, kwa sababu ndani ya Jesus kuna utukufu wa Mungu ambao wenyewe ndio wenye connection na heaven na ile presence ya kimungu ambayo ilikuwa inashuka wakati Musa anaenda kwenye hema ya kukutania. Kwa hiyo wakati ule Musa akiingia, utukufu wa Mungu ulikuwa unashuka kiasi cha kwamba sauti ya Mungu inasikika Musa akizungumza kama mtu anavyoongea na rafiki yake. Kwa hiyo wanafanya dialogue, wanapanga, wanaongea, yani hakuna limit. Sasa sisi hatuwezi kuaccess ile glory that way. Lazima tupitie procedure ya agano ambayo ni Yesu. Kumbuka kwenye ile hema ya kukutania kulikuwa na sehemu ya kutolea dhabihu kwa ajili ya kuweza kuondoa dhambi za watu kabla hawajaingia kwenye patakatifu. Na kwenye patakatifu kulikuwa na vitu ambavyo lazima vizingatiwe kabla ya kuingia patakatifu pa patakatifu, ambapo akifika kuhani mkuu ndipo utukufu ulikuwa unashuka. Kwa sisi kwenye hii hema ya kuingilia sasa, kwenye mlango wa kuingilia tunatumia damu ya Yesu, na Yesu ndio reflection of the glory of God. Kwa hiyo ni vizuri tukajua kwa nini tunamhitaji Yesu. Yesu amebeba utukufu wa Mungu, ana reflect ule utukufu wa Mungu kwenye uso wake. Na Yesu hatuwezi kumuaccess supernaturally now without the Holy Spirit. Is him in the Holy Spirit. Ni yeye in the Holy Spirit. Ni yeye everywhere now by the means of the Holy Spirit. Kwa hiyo ni vizuri sana tukapata hii connection, kwa sababu that is when tunaanza kuweza kutembea na supernatural activity. Kwenye masomo atakayofuata au hii agenda itakayofuata, tutaona jinsi ambavyo practically you can engage baada ya kujua hii concept. Baada ya kujua hii concept. Kwa hiyo Yesu amebeba utukufu wa Mungu, na Mungu ana character za upendo hujawahi kuona. Ana character za huruma hujawahi kuona. Tumemdefine Mungu kama adui. Tumemdefine Mungu kama dikteta. Tumemdefine Mungu kama mtu mwenye roho mbaya, kama ya, sivyo. Yuko tofauti sana, ni mwingi wa huruma na rehema nyingi, na tunaweza tukaziona hizo character kwa Yesu mwenyewe. Ndio maana tunatakiwa tufanane naye. Yesu alikuwa amebeba zile character, na hizi character ndio nazosema ili tufanane naye tuweze kuenjoy ule utukufu wa Mungu uweze kuwa reflected kwetu sisi kama jinsi ulivyokuwa kwa Yesu. Ni lazima Holy Spirit atu change inside out, kwa sababu zile character ndio zinazo radiate presence of God. Oh, sijui kama naeleweka. Zile character ndio zinazo radiate presence of God. Unakutana na mtu mwenye hizo character, unasema huyu mtu ana kibali. Yaani ana kibali kazini, ana kibali katika maeneo fulani, ana kibali kwenye huduma yake. Kuna kibali cha Mungu kiko juu yake. That is the presence of God. Okay. Kwa hiyo pointi nyingine, Bwana Yesu akusaidie. Roho Mtakatifu ili aweze kubadilisha katika hayo mambo ambayo tunazungumzia, huwa anaongea. Huwa anaongea. Na anavyoongea unaweza usiweze kutofautisha sana kati ya mawazo yako na yeye kwa hatua za awali. Watu wengi wamestruggle, na mimi nilistruggle sana hapo sana, kwamba hivi anachokisema ni mimi ama ni yeye au ni shetani. Lakini ni rahisi sana kudistinguish au kutofautisha, kwa sababu mawazo yake yeye mara zote ni mema. Ni mema. Atakulead katika vitu ambavyo vina seek kuengage more relationship with God at first, kabla hujamwambia mchumba huyu ndiye au siye. Atakulead katika vitu ambavyo vina seek kuengage relationship na Mungu. Atakuonya katika mambo ambayo ni machafu kweli kweli. Kwa hiyo huwezi kuwa na doubt kwamba ni mawazo yako au sio mawazo yako au ni mawazo yake kwa habari ya dhambi. Atakwambia this is bad. Na mara nyingi hatumsikilizi. Kwa hiyo anasema katika sauti ya upole. Watu wanakuambia, nilikuwa nasikia kuna sauti inaniambia hivi, nyingine inaniambia hivi. Ni rahisi kujua ile ambayo inakushauri mema. Ni rahisi sana kujua ile inakushauri mema. Na mara nyingi ukifika katika sehemu ambako hauwezi kuchagua kwamba hizo sauti zimekuwa na equal weight, zimekuwa na uzito sawa, ukiingia kwenye maombi ile ya kwake huwa ina take place. Ile ya kwake huwa inatawala. Hata kama ni kwenye maamuzi, ukiingia kwenye maombi utagundua kwamba lile la kwake linazidi kuwa na nguvu sana kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo sikatai kwamba kuna wakati sauti zinaweza zikawa unasikia mawazo yako, unasikia maelekezo ya Mungu. Ukiingia magotini, ukiingia kufunga na kuomba, unaona ile ya kwake ikitawala. Na mara nyingine unaanza kujikuta una move automatic katika action ambazo ni za kwake, katika ile dira ambayo amekuelekeza kabla hata ya wewe mwenyewe kumake a decision. Unajikuta tayari umeshaanza kutembea katika hiyo process kabla hata hujakaa chini kusema na decide to go forward or not. Huwa anatengeneza msukumo wa ndani na amani ya ndani hujawahi kuona. Kwa hiyo wakati unafanya hayo maamuzi, ingawa kiakili haujui utafika wapi, ila for sure unakuwa unasema I feel like I should do this. I think I'm okay with this. Hautakuwa na doubt tena kama ile hatua ya awali. Na hivi ndivyo ambavyo huwa anazungumza na watu wengi. Sasa ukiangalia hata kwenye maandiko, Eliya alitaka kumuona, lakini ilipita tetemeko, moto ulipita, hali ikawa, lakini katika huu moto hakuwepo, kwenye tetemeko hakuwepo, kwenye upepo mkali hakuwepo. Sauti tulivu ikapita. Kwa hiyo tunaweza tukamtegemea Mungu wakati wa maombi, tunaomba tupate ishara, tusikie nabii ameongea na sisi, tusikie prophecy, tusikie sijui kitu gani, au tuende mahali sijui tuambiwe na nani kitu gani, ni confirm sijui kwa watu. I mean, mimi nilifikiaga mahali hata confirmation za watu sikuwa nazisikiliza.
Because nilikuwa nasema kama Mungu anasema moyoni mwangu nitakuwa na amani. Kwa hiyo yeye anajua, kwa sababu ukishapata amani hauna majuto. Ukifanya maamuzi yako wewe mwenyewe kwa kukubali kwa amani yako mwenyewe, utakubali accountability. Lakini ukiambiwa na mtu utakuwa bado una doubt ndani yako kwamba ndio aliniambia mtu, lakini ilikuwa ni kweli au si kweli? Kwa hiyo hii sauti hii ninaamini baada ya muda mrefu mimi nimekuja kuona kwamba iko so loud, yani iko so clear. Inaweza isiwe so loud lakini iko so clear kwamba katika eneo la kufanya jambo unasikia kabisa hapa umekosea. Hata kama ni jambo dogo anakuambia hapa umekosea, kwamba kesho uchange character. Na mimi ilinisumbua, and I can give you an example. Siku moja nilikuwa nilivuka taa nyekundu kwa gari, akanikuta traffic na akanibana kweli kweli, nikampa hela. Nimetoka dakika mbili mbele, niliumia sana kwamba kumbe nayo ile haikumpendeza. Niliumia sana, niliumia sana. Kwa hiyo unaweza kuangalia how much ana care the small details, small details. Kwa hiyo kwa kadri unavyokuwa sensitive kwake ndivyo anavyozidi kukuonyesha maeneo mengine, anakubomoa bomoa kweli, anakubomoa character kweli kweli. Ni kweli ulivyokuwaga zamani usingeweza kuvumilia, lakini this time around kwa sababu yake unajikuta hauna namna. Kwa hiyo zifuatazo ni baadhi ya hatua za kumpata. Kama hujawahi kumpata, hizi zifuatazo ni hatua ambazo zinaweza zikakusaidia kumpata na kumaintain pia. Kumaintain pia. Sababu watu wengi wanadhani Roho Mtakatifu anapatikana accidentally, kwamba nijikuta tumejazwa. Lakini hawajui baada ya kujazwa wafanyeje waendelee kumaintain. Na hawajui kwamba kinachotakiwa ni kwamba uweze kutembea naye ndipo mambo yako yaweze kufanikiwa. Sio kuombewa, utembee naye, uingie naye kwenye ndoa yako. Ukilala na mume wako, wewe ukiwa na hiyo presence, no demon will come across you. No demon, nakwambia kabisa. Hawezi kuja pepo. Ukiwa na hiyo presence, hawezi kuja pepo. Na watakuwa na kuavoid, hujawahi kuona. Yaani wewe ukiingia mahali atmosphere ina change. That is what we need to seek. Kwa hiyo when you know the steps, utakuwa una engage constantly daily, na atazidi kufurika ndani yako. Atazidi kufurika ndani yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, Holy Spirit ni holy kama nilivyosema jana. Unahitaji toba ambayo ni ya kumaanisha, maana yake ya kuacha vile ulivyovitubia na kuanza kuishi maisha mapya. Hiyo ni namba moja. Na kama ulishatubu katika dhambi zile za kwenye amri, you need to know kwamba Mungu anazungumza zaidi ya jinsi alivyozungumza kwenye maandiko. Yaani maandiko, Biblia ni guideline, ni basic guideline ya jinsi ambavyo Mungu anakusudia. Baada ya hapo huwa anaongea katika personal level. Hizi tunaziita rema. Kwa hiyo tuna logos ambayo ni neno la Mungu, lakini asilimia kubwa hata ukijua mstari mmoja unaweza kukutosha wewe. Ukimsikiza Roho Mtakatifu anaweza kukushape mpaka kila mtu akikuona akajua wewe ni Mkristo. Kwa wale ambao hawanaga Biblia na wasomi maandiko, still wanaweza wakaongozwa katika namna ambavyo ilivyo sahihi, kwa sababu Mungu anazungumza katika namna ambayo ni very personal na inakuwa in line na maandiko. Narudia tena, inakuwa in line na maandiko. Kwa hiyo utajikuta kuna personal change kwako. Kwa hiyo inawezekana ulitubu katika mambo ambayo ni makubwa ya dhambi zile za amri 10, lakini kuna other specific instruction ambazo bado haujazifanya sahihi. Kwa mfano uaminifu, kwa mfano commitment, uvivu, you know. Hivi ni vitu ambavyo unafanya kwa makusudi. Yaani there are things ambazo unadhamiria moyoni mwako unazifanya, lakini kiukweli kabisa zinakuwa zinamuoffend Holy Spirit. Mtu asikuambie kwamba kuwa na upako ni bure. Kuna gharama. Hii gharama sio fedha, for sure you will not pay money, lakini uta pay a lot of sacrifice. Utalipa a lot of sacrifice, hata saa nyingine kwa machozi. Kwa maana kwamba utakuwa unataka kurudi mwilini ufanye kama ulivyokuwa unafanyaga zamani, lakini utajikuta you are now umefungwa, uruhusiwi na huwezi kumwambia mtu the way ambavyo ulikuwa unakusudia. Kwa unaweza ukapata jaribu, mtu hata akakujaribu akakuumiza, the way ambavyo ungereact ulivyokuwa bila Roho Mtakatifu, Ingekuwa ni mbaya kweli kweli, mpaka unajionea huruma the way ambavyo unavyomwacha pasipo kumjibu au pasipo kufanya kile kitendo. Ya? Kwa hiyo the point ni kwamba ukishaanza toba, each and every moment kuna maeneo anakuonyesha bado unajiona uko unclean. Yaani kila akizidi kuingia ndani yako kuna maeneo unajiona kwamba haufai. Kuna maeneo unajiona haufai. Vitu vingine kama kusema uongo, kudanganya for good, mtu unamdanganya mtu ambaye unamjua, nilikuwa naongea na fulani sio fulani. It's still actually not right. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuwa na uhusiano naye ndivyo anavyozidi ku take over. Anazidi ku take over. Sasa ukimlimit kwenye eneo fulani, then anabakia hapo hapo, anaishia, haendelei na wewe. Kwa hiyo unakuwa haupati ile total glory of God in your life. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza, toba ya kugeuka, manake ya kufata new direction na kuwa led by Holy Spirit katika kuchange. Na hii toba ukisoma maandiko, namalizia, ukisoma maandiko hii toba inaambatana katika ile Matendo 2:38. Petro aliwaeleza watu what to do, kwamba ukishatubu ubatizwe kwa jina la Yesu kisha upokee Roho Mtakatifu. Na hii ni one package. We can speak about it some other time. Hii ndio kind of a direct principle au niseme formula ya kupata the Holy Spirit. Instant, almost instant. From there yeye sasa kumaintain na kuendelea kujenga relationship ni hatua nyingine inayofuata. Lakini toba ndio the basic. Hakuna sehemu ambako Holy Spirit alishuka kwa watu bila toba. Sehemu zote kwenye maandiko toba ndio hatua ya kwanza. Sehemu nyingine baada ya toba ikawa ubatizo, wakajazwa Roho Mtakatifu. Sehemu nyingine ilikuwa ni toba, wakajazwa Roho Mtakatifu, then wakabatizwa tena, kama kwa kesi ya kina Kornelio na familia yake. Ilimshangaza Petro, maana yake aliona kwamba wamejazwa Roho Mtakatifu baada ya toba, na baada ya hapo akasema hakuna kinachowazuia watu hao kubatizwa, watu waliojazwa Roho Mtakatifu kama sisi. Kwa hiyo kuna formula iko hapo, tutaizungumzia siku nyingine, lakini cha msingi ni kwamba toba, at least ukiwa na toba ya kweli, you can still have access to the Holy Spirit. Sasa gift zake zitajiachilia kwa kadri hatua na hatua zinavyoendelea. Gift ya kwanza ni kunena kwa lugha. Yaani hiyo isikufanye ukaishia hapo kwamba ndio una signature kwamba una Holy Spirit. Unatakiwa uendelee zaidi, kuna gift nyingi. Lakini hiyo ni ishara ya kwanza, at least you have him. Hatua ya pili ya how to be filled with the Holy Spirit. Na hii ni very important kwa wale ambao walishasema nilijazwa, sijui nimetubu, sijui, kama umetubu unatembea kwenye njia zake na ni kweli una uhakika na ulishawahi kujazwa, then number 2 inakuhusu kuwa na desire, kuwa na desire au kiu, kuwa na desire au kiu ya kuendelea kujazwa Roho Mtakatifu. Na hapa naomba nisome andiko moja kwa ajili ya kuweka sawa mazingira. Najua una usingizi lakini Bwana Yesu akusaidie sana. Okay, na tutasoma hii Yohana 7 37 hadi 39. Yohana sura ya 7 mstari wa 37 hadi 39. Nasema hata siku ya mwisho, siku ile kuu ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Yaani hapa watu wako kwenye sherehe, watu wamekunywa, watu wanaendelea kuburudika. Yesu anasimama tena kwa sauti kuu, anasema mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Sasa watu kula na kunywa, maana yake watu wako kwenye kanisa wameridhika na hali fulani ya kiroho, lakini still Yesu anasema kama una kiu zaidi, just come to me. Ndio ile akina Petro, Yohana na Yakobo, isolation. Kama una specific demand, njoo kwangu. Anaendelea 38 anasema aniaminiaye mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na hii ndio kitu kikubwa sana, the supernatural power ni kwenye hizi rivers flowing na glory of God covering a person. Hizi ndio supernatural ability ambazo zinatakiwa ziwe juu ya mtu. Kama unakumbuka, hii alikuwa nayo Watumishi wote wa Mungu ambao unawajua walitembea na ile wingu pasipo shida, kuanzia akina Abraham, akina Nuhu, hata Ayubu had this ability ambayo ilikuwa ina cover mambo yake yote, yanakuwa yako very secured kwa effort ndogo, kwa sababu wingu la Mungu lilikuwa juu yake. Kwa Yesu anasema mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Kwa nini mito isitoke ndani yako? Maana kutakuwa na uzima, kutakuwa na overflowing blessing, kutakuwa na success. Na 39 anasema na neno hili alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Sasa kuna watu wanasema nimejazwa one time. Kuna watu wanasema Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Seka, hiyo ni issue nyingine. Naongozwa naye ni issue nyingine. Yuko juu yangu ni issue nyingine. Sasa Yesu anazungumza tu kwamba kwa hali ya Roho Mtakatifu, kama una kiu tena, just come to me, nitakujaza zaidi. Kwa hiyo kuna mtu anajazwa mpaka anafurika. Kuna mtu anajazwa mpaka karama zinaanza kuonekana. Kuna mtu anajazwa anaanza kutabiri. Kuna mtu anajazwa anaona maono. Na kuna mtu ana kikombe kiko empty au kiko nusu. Kikijaa something kina happen kwenye maisha ya mtu. Kuna mtu kikijaa ndio visions zinakuwa clear, kikijaa hicho kikombe ndio purpose ya Mungu inakuwepo, kikijaa hicho kikombe ndio anapata calling, wengine wanapata ministry, wanapata office za zile fivefold ministry. Kwa hiyo ni mpaka obey the Holy Spirit na ujazwe naye ndio akuongoze uweze kuona clearly kama ni jambo unalolifanya. Ninaamini hata kama utafanya biashara ya kupiga tofali, ukiwa umekuwa led proper na yeye, hiyo biashara inaweza ikaenda international. Don't ask me how. Mimi naamini kabisa kwamba it is possible ukawa na supernatural result when you are being led by him na when you have the favor of him. Kwa hiyo we have to seek kuwa katika hiyo ability. Kwa hiyo hapa ni desire. Desire manake you need to engage more intimacy na yeye. He has to be your best friend. He has to be yani partner wako every single moment. Engage conversation na yeye. Engage conversation na yeye, usimdisappoint. Mwambie I'm doing this not to disappoint you. Huwa anajaza zaidi na zaidi, na utajikuta ukiwa hata barabarani unapata encounters hata kwenye gari. Na hizo encounters saa nyingine watu wengine wanalia non stop. Ukimwambia kwa nini analia hajui. Na one of the person ambaye nilikuwa namuongoza just tulivyokuwa tunaanza maombi, he is a Roman Catholic na yuko kwenye hii group sasa hivi, and alikuwa hajawahi kuexperience really presence of God. Alivyoanza maombi tu few days akaanza kupata hiyo encounter. Kila akiingia kwenye maombi anasema anajikuta analia non stop, lakini sina agenda, why am I crying? Kwa hiyo ikabidi nianze kumfafanulia what does it mean. Hizo encounter nimezipata sana kwenye gari. You are just worshiping and unashangaa unaanza kulia. So Holy Spirit is so real, lakini you must create a desire. So you need to worship him like each and every day. Muda wa kutosha ku worship him. Start to worship him. Una jambo la kumwambia Mungu, worship him because of how he is. Utampraise because of what he have done. Lakini hauna la kusema cha kwanza, worship him. Muda wa kutosha kabisa. You are looking for issues, unapata challenge, worship the Lord. That is an easiest way to engage his presence. Kumwabudu, kimpa muda wa kutosha kumwabudu bila kuwa na simu, bila kuwa na device. Just sit somewhere, worship him. Sio lazima uimbe aloud, just sit down and just worship him. Kama una song, that's fine. Kama unaweza kumwambia maneno, that is fine. Hiyo desturi ukiitengeneza, he will one day flood you with his presence. Yaani utashangaa. Na yuko very faithful. Sasa watu wengi, wengi tunaingia kwenye maombi, tunafanya maombi ambayo ni rough. Fanya maombi ambayo ya kuzungumza, after that unafunga unalala. Just create a tendency ya kustay somewhere, listen to the worship song and meditate to those words. Yale maneno yanayotoka tu, that's a simple way. Tafuta wimbo mrahisi, just let that wimbo play and wewe repeat yale maneno moyoni mwako, just mtafakari Mungu. It is enough way to worship the Lord.
Umeelewa? Sasa kuna tofauti ya worship na kupraise, lakini nataka tu worship. Ukiwa ni mtu mzuri unajua kusoma neno, then tumia maneno ya kumtukuza, ya kumwabudu Mungu, mwambie Mungu how he is. Na utajishangaa ndani ya muda mfupi his presence will always come. Na ikija hiyo presence, ndio watu wanaoitumia kufanya ishara na maajabu. Ndio maana kwenye ibada kuna kipindi cha kuabudu. That is only first stage to engage the presence of God. Ingawa watu wanashindwa kuconnect ile kuabudu na kuhudumia watu. Wakishamaliza kuabudu wanasema tusikilize neno. Lakini that is the time that the presence comes. Na ndio maana unaona watu wanalia. It is such a, sijui nikwambieje, kuna siri kubwa sana. Na hapo ndipo ambapo kuna connection ya music as well. Music is also a way to accelerate ile worshiping activity. Atmosphere ina change, na ikisha change anashuka. Hata kama uko mwenyewe, do this. Ukiwa mwenyewe, just create ile utaratibu. Weka hata alarm saa fulani, I will do that. Then ukishakuwa ni mzoefu wa kufanya hivyo, please na kuomba, and I don't know why I'm speaking this so details, na kuomba, do not just sleep every day kama vile unalala ghafla. Tengeneza few minutes ambazo unamtafakari Mungu, unamwabudu Mungu. Achana na hoja zako na ajenda zako na matatizo yako, mtafakari Mungu on how he is. Mwambie Mungu, wewe unastahili, wewe ni mwenye nguvu, mwenye uweza. Tafakari andiko hata moja tu, ukiwa umefumba macho na karibia kulala, just tafakari, then you will see how he will respond in visions and in dreams. Nakupa almost all the techniques that I do use. These are my personal. Kwa hiyo unatumia muda wa kutafakari maandiko na kuto kulala just like that. Ukishamaliza kuomba, tumia muda wako kutafakari. Kama umeweza kutafakari pale ulipokuwa, kwa kuketi chini, kwa kutafakari ukiwa hapo, that's also fine. Ukishindwa, ukiingia kitandani, just spend minutes kama 10 minutes ukiwa kabla hujaingia kwenye deep sleep, ukiwa unamtafakari, utaona vision. You can even start today, utaona vision. Sasa ili usilale haraka, inabidi ulale kwa watu wengine. Some of the people lazima walale kwa mgongo ili asiweze kusinzia haraka. Lakini ulala kwa kifudifudi, automatically unakosa ile concentration. But you need to engage, na hii ndio mahali ambapo nasema those who wait for the Lord, you need to wait for him. Umemuomba, you need to wait for him to tell you something. Ata drop an idea into your mind, ata drop a peace, ata drop a joy, ata drop a hope into your mind. Na ukienda kwa kitanda, if you are sleeping, ata recreate your mind in a way that you will see visions, you will see dreams. Saa nyingine una wake up in the night au in the morning, unajikuta hali uliokuwa nayo ya majonzi, it's just gone, because he works in the night as well. So it's not that the maneno tunayoyapeleka kwenye maombi ndio yanayo create majibu. It is the sense of our heart, the way that it is, mioyo yetu inakuwa ina desire, imebaki open, iko so hungry. That is when he feed these hearts. Lakini hauwezi kusema kwa sababu nimeomba 1 hour with just a strong solid heart eti kwamba utapokea. Never. Kwa that change, unaweza ukawa na maneno mawili, lakini your heart is so hungry and you are just praising him. Your heart is so hungry. And, I mean, ndivyo utakavyojazwa. Maana yake una kiu, na Yesu anasema whoever ambaye ana kiu aje kwangu na anywe. Pointi nyingine ni kwamba you must have faith. Lazima uwe na imani kwamba Holy Spirit is there and Holy Spirit ni rafiki, habagui, hana cha kusema anakutana na watu wa namna fulani tu, wengine hakutani nao. No, ni wa kila mtu. Kwa hiyo so long as una desire, so long as umefanya toba, believe kwamba he will encounter you, na akiachilia encounter utainotice. Sasa hii ni aspect ya faith au imani, kwamba ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Lakini tunampokea Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Yaani maana yake ni kwamba even if you don't see him, even if you don't feel him, you need to create an atmosphere kwamba he is here. That is the only way ambayo unaweza ukajikuta anaanza kufunction. Akiona unaamini kwamba yupo, maana yake anaona imani yako ipo. Na hata unavyoenda kwenye jambo ambalo unamhitaji yeye, believe kwamba nimeomba, Holy Spirit will do it. Is your helper. It's like nimeomba, Roho Mtakatifu naamini atafanya. That sense ya belief ndio inayosaidia kile kitendo cha supernatural kutokea.
So usiisolate kati ya maombi yako na imani kwamba Holy Spirit amesikia na he is on work to fix it. Tusishut your door ya faith. Kwa hiyo even if haumuoni mtu, even if hauoni unachokiombea, but when you pray by faith, the Holy Spirit pick that faith, ndio anayefanya in a spirit. Sasa watu wengi wana pray but the faith inakuwa ni lesser. Kwa hiyo nachotaka kusisitiza hapa ni kwamba namna nyingine ya kuincrease his presence ni kuuse your faith, yani kutumia imani. Na ili uweze kuwa na imani vizuri, ni lazima ujenge utaratibu kwenye mawazo yako ya kuamini kile kitu kiko real. Kile kitu kiko real. Sehemu moja nilifundisha nikasema tumia lugha ya picha basi, imagination. Kama uko kwenye mateso, you need to believe kwamba you are not kwenye hayo mateso, kwa imani kujengeka kwamba kweli hauko kwenye hayo mateso before the supernatural result kutokea ya kwamba hayo mateso yanaondoka. Lakini kama hauamini kwenye kile kitu unachokiomba kitokee, kama hauamini na haufocus kukiumba kwenye mawazo yako kiwe, hakiwezi kutokea. Kwa hata kwenye character na katika desire wewe kutaka kuishi na Mungu, lazima utengeneze lugha ya picha unataka kuwaje mbeleni, na hiyo ndio ambayo inatakiwa ikupe as a focus kwenye eneo la maisha yako, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la career, lugha ya picha ambayo hiyo lugha ya picha inakuonyesha wewe unatakiwa uweje. Hiyo ndio unatakiwa kutembelea kila ukiomba ili kwamba iweze kutokea. Sometimes akina watu waliomba wakaona wingu. Ni Elisha aliona wingu dogo, anatuma mfanyakazi wake akasema akaona wingu dogo linaumbika katika ulimwengu wa roho. Yeye anaomba, anamwambia hebu angalia tena, akaona tena linaongezeka. So this is how we do it. Kwamba hiyo image ulionayo ndani yako ya kwamba hapo unapoishi, kama ni nyumba, unaishi kwenye nyumba, you don't like it. There is something telling you kwenye moyo wako kwamba hii nyumba haustahili kuishi. Then kuna picha ya nyumba ambayo unastahili, unaona mimi nastahili kuishi kwenye nyumba hii. Hiyo ndio vision yako ya ndani ambayo unatakiwa ucarry it, umwambie Mungu, this is what I think I need to pray over, na imani yako iwe so still. Kwa hata katika mahusiano ya kimungu tuna picha ambayo unataka kufikia. Mtu ananiambia nataka kukutana na, nataka niweze kuishi sawa na jinsi Mungu anavyotaka, nataka niwe kama fulani, yani niwe na so humble heart. Maana yake tayari ana lugha yake ya picha. Hiyo ndio ya kumwambia Holy Spirit, take me there. Anything I will pay. The cost of flesh I will pay. Kama itatake mimi kuacha hiki na hiki na hiki, I will do it and I'm ready to pay that cost. Na ndio tunasema vision. Hata kwenye makampuni tunasema vision yetu kitu fulani, then we pay cost to make the vision happen. So kama ni mahusiano, there is something that is irritating you. Is true. Ukijiangalia kwenye kioo unapata majibu. Moyo wako unakwambia, is it right to be treated that way? Mtu anakwambia naona sistahili mimi kuwa treated this way. Then there's something you need to pray over. So that is essence of faith. Ukikijua hicho kitu in a vision, kinakupa still mind ya kupray in a faith that that's how I believe I am. Na mtu akishaona hicho kitu akapray, kikaconceive kwenye mind yake, huyu mtu anaanza kuchange hata before hicho kitu. Many people walianza kuendesha magari of their dreams before magari yenyewe kucome through, because they keep praying hoping kwamba that is what I believe I should get. Na kwa kadri unavyoomba, Holy Spirit anafungua ideas of what you should do to get that thing right. Kwa kwenye mahusiano, kwenye ministry, kwenye characters, there is something that you are looking over. Kuna kitu nakiangalia kwamba hivi ndivyo navyotaka kuwa na niko tayari kulipa gharama. Holy Spirit, lead me there. Huwa na transform sana. Kwa hiyo hiyo ni element ya faith. Na mwisho ni element ya kutii. Kwa hizi ni tabia ambazo ukizijenga zinaongeza sana. Yani you don't need to be in church to be filled by the Holy Spirit. Narudia tena, you don't need to be in a particular building. Hauhitaji kuwa katika kwa mtumishi fulani ili Roho Mtakatifu akujaze. Hapana. Ukipata hiyo nafasi ni advantage, lakini unaweza kujazwa anywhere so long as you create a sense of desire. Anywhere so long as you create this sense of desire. It's okay, unaweza kuwa imparted by the kuwekewa mikono, lakini again Hata kwa kulisikia neno la Mungu tu, Holy Spirit anashuka upon you so much. Kwa sababu Petro hakuwekea kina Kornelio mikono, alizungumza tu akashangaa wanaanza kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukitii, point ya mwisho ni kwamba ukilitii neno la Mungu, maanake maandiko yanachosema, neno la Mungu kama nilivyoelezea, Biblia inachoagiza, na pia ukitii sauti ya Mungu, rema, ukitii sauti ya Mungu na kuifanyia kazi. Kutii sio kuandika notes na kwenda kuziweka kabatini. Kutii ni kuandika note kama utaweza, lakini kuichukua hiyo note kesho na kusema nataka nibadilishe sasa hiki. Nimetoka kanisani leo, kesho naanza, kuanzia kesho hichi na cancel. Kwa sababu ndivyo neno lilivyonikamata moyoni mwangu kwamba kuanzia kesho nisifanye hiki. Kwa hiyo kuanzia kesho nime cancel hichi kitu, is my strategy, sitakifanya tena. Then you keep watching yourself jinsi ambavyo Holy Spirit ana respond with the anointing. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo nimeona niyazungumze clearly kwa sababu hayaelezwi very deep katika maeneo ya mengine kama ya ibada, kwa sababu nafikiri muda pia huwa hautoshi. Lakini somo wa Korinto 6:19 hadi 20, mistari yetu ya kusimamia, alafu nitaenda kwenye maombi. 6:19 hadi 20. Maandiko yanasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliopewa na Mungu, wala ninyi sio mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, huu mstari wa mwisho, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. So unaona hapa ni issue ya flesh katika nia ya kumtukuza Mungu. Yani mwache Mungu atukuzwe katika matendo yako ya mwili. Acha yeye atukuzwe. Kwa nia za ndani zikiwa zina nia ya kumglorify Mungu, then huo mwili ndio Holy Spirit anakaa, kwa sababu mstari wa 19 unaanza kwamba huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inabidi tumtukuze Mungu na hii miili. Kwa hiyo hii presence yake iweze ku take over na ability yake iweze ku take over, we must surrender the desire of the heart. Na Waefeso 5:18 hadi 20. 5:18 hadi 20 nasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Unajua kilichokuwa kinatokea ni kwamba kanisa lilikuwa linalewa. Alienda mahali Paulo akakuta watu wanalewa, wanakunywa mvinyo. Nafikiri wanatafuta nini? Wanasema wanatafuta is it, I don't know. Lakini kama vile walikuwa na matatizo yao, wanatafuta namna ya kujiburudisha. Badala ya kuomba, wao wanatafuta namna ya kulewa kidogo ili wapunguze matatizo, kama jinsi watu wengine wanavyosema. Akawakemea akawaambia, msilewe kwa mvinyo jamani, huko kuna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Kwa hiyo alikuwa anajua technique ya kuengage the presence, kwamba unapokuwa unamuimbia Mungu kwa tenzi za rohoni, unamwabudu, unafanya nini na kumshangilia Mungu mioyoni mwenu, ndipo unapojazwa in a fullest the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anyway, this is to summarize. Tumechukua muda mrefu kwa sababu naamini ni eneo ambalo liko very personal, sikuwa na lugha general ya kuzungumza. Kwa hiyo let's go to prayers. Ni maombi yangu kwamba as you have your agenda, hii agenda ya mwaka mzima ulionayo, mwaka huu ukawe wa tofauti, ukaende kiwango kingine, you must be transformed by the Holy Spirit to his glory. Yaani nia sana kubadilishwa na Roho Mtakatifu. Mwambie, nilishindwa mwaka jana kufikia lengo fulani, naomba mwaka huu nisaidie kufikia hilo lengo, then niko tayari kulipa gharama za kubadilika. Lakini pia mahusiano yangu mimi na wewe, najua nilifeli sehemu kubwa, niko tayari sasa kukusikiliza na kufata a point after point, nielekeze. You don't, huhitaji kusikia mchungaji akisema au padre akisema kuhusu jambo fulani kuacha, ndio uache. Sikiliza sauti iliyoko ndani yako. Vitu viovu vyote anavijua. Hata kama utavaa kitu ukaweka hereni ya namna fulani, nakwambia hii hereni hii haifai, haifanani na wewe. Kuna vitu atakwambia very personal, kwa sababu nia ya ndani ndio inayobeba vile vitu vya nje. Atakwambia hii nia hichi kitu sio sawa, Hii ni hii kitu sio sawa. Ukimtii ndio anazidi kufurika, anakubadilisha. Watu wanasema siku hizi umebadilika, you don't wear this again. Sikuoni tena kwenye hivi vitu ndikuwa wanavaa. That means Holy Spirit is inside you. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nini yangu kwamba tujazwe, lakini pia tuweze kufikia kiwango cha kuwa na utukufu wa Mungu ili tupate maximum benefits. Kwamba ukiingia mahali unakuwa na kibali, ukiingia katika mambo yako unakuwa na kibali, kwenye ndoa yako unakuwa na kibali, kwenye mahusiano yako unakuwa na kibali. Haji mtu ambaye ni demonic. Hawezi kuja demonic person ambaye ana demons inside au ana agenda mbaya inside kwenye maisha yako kama una presence of God in this way. Like kama unaenda kuchukua tu just kuombewa na kurudi, inakata after 3 days, in Friday tayari unakuwa umeshakuwa dry, unasubiria Sunday. Haiwezi kwenda hivyo. Na holidays, kuwa na holy siku ya ibada sio Sunday. It's every single day you need to be holy. Usisubiri kwamba Friday ukajispoil then uende Sunday umevaa vizuri unaenda church. I mean, you are wasting time. Kwa hiyo very important kujua is for your advantage kwamba when you have this presence ni kwa ajili ya faida yako wewe na maisha yako hapa duniani na mafanikio yako hapa. Unfortunately, struggle za watu ni very personal. Watu wengine wanaendelea maisha yao, kila mmoja na matatizo yake. Kwa hiyo believe me, until umeamua ku walk with him, he will bless you, he will rise, atakujaza paka ufurike, na after that utakuwa total transformed, hata kama ni career, hata kama ni business, hata kama ni leadership. The day that mtu mmoja ameanza kuwa led by the Holy Spirit in this way that I'm describing, na kuambia maisha yake yalichange. And many, many, many people, hataki kujitolea mifano kwa sababu we may think like tunazungumza kwa kujivuna, lakini kiukweli kabisa haijalishi una jambo gumu kiasi gani, hilo tatizo ulilonalo, just kubali kuongozwa naye na seek kufanana naye na Yesu. Maanake kuwe tayari kulipa gharama ya vile vitu vya mwilini kuviacha. Utaona hatua chache mbele hilo tatizo linaondoka. Na ndio sababu kubwa watu wengine wanaomba mambo hayaondoki, kwa sababu anaomba kwa nia ya kutaka aendelee na mambo yake yale yale ya zamani. Nia ni kufanana na Yesu. Kwa hiyo ukishafanana naye utajikuta unapata uwezo mkubwa sana wa kuweza kuishi maisha ya kiroho, lakini pia utaweza kukonka mazingira yale yote ambayo yanakuzunguka na kuwa a new person. Yes. Kwa hiyo naomba tuingie kwenye maombi, tutaomba Mungu akusaidie haya tuliyojifunza ukaanze kuapply. Ni nia yangu kwamba uingie kwenye practicals, uanze kuapply. Ukiwa na swali la how to do it again, ukiandika message, ingawa tunaweza kudelay kujibu, lakini tutakujibu kukuambia how to do it more. Lakini hapa ndipo palipo na siri ya mabadiliko ya mwanadamu kutoka kwenye alivyo katika mwili kuwa a supernatural person. Na ndipo unapoweza kuanza kupata matokeo makubwa katika maisha yako yote. Bwana Yesu awabariki. Naomba uwe tayari sasa kwa ajili ya maombi. Believe me sasa kwamba hapo ulipo Holy Spirit is there.
Asante Roho wa kweli
Na kulingana na how hungry you are ndivyo atakavyojidhihirisha kwako.
ndani yangu, umeniongoza,
Kwa hiyo tengeneza mazingira, ni moyoni mwako. Usisubiri kwamba ni mtu atakuletea Holy Spirit. Ni moyoni mwako, the way you are hungry. Baada ya kusikia ile neno, mara nyingi akishaachilia hivi knowledge yake ya kimungu, yoyote anayesikia huwa analidhihirisha neno lake. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki.
tenda mema kwa
Tutaenda kuomba and I believe utapata encounters na utaanza kutembea naye.
asante Yesu, asante Mungu wa kweli, umetenda mema kwangu. Nipo tayari Roho, nipo tayari kukusikia. Kikelebosha, sema na moyo wangu, sema na maisha yangu, sema na nafsi yangu, kwa neno lako, kwa Roho wako, ongea na maisha yetu Roho.
Simama juu, simama juu, simama juu.
Kwa neno lako,
Usikae, simama juu.
kwa Roho wako,
Kama umelala, simama juu. Hii ni wakati very personal.
ongea na madhabahu yako, Roho wa kweli,
Ni mtu na Mungu, sio mtu na mtumishi, ni mtu na Mungu.
kwa neno lako, kwa Roho wako,
It's a very special moment.
ongea na watumishi.
Nilipata encounter mara moja, ilinibadilisha namna nilivyokuwa namtazama Mungu. Kwa nakuomba usimame, weka mkono juu. Na mimi encounter nimepata tu mwaka 2019. Sio mbali, November. Few minutes, lakini zilinibadilisha namna ambavyo namtazama Mungu. Create a hunger. Create a hunger. Usifikiri kwamba kuna namna ya kusoma ili uje ujue jinsi ya kuishi na Mungu. No, it's only hunger. Yes. Oh my God. Yesu mwema, mwenye nguvu na uwezo. Wewe ndio unayefunua mbingu Bwana, unatufundisha mambo ya kifalme. Sio elimu, sio uwezo wa mwanadamu. Hakuna mtu anaweza kukujua kwa sababu ya wingi wa kusoma kwake. Sio shule Bwana inayofunua jinsi ulivyo. A supernatural way, Father, wewe ndio unayejua na ndio unayefunulia watu ambao umewachagua. Yesu, asante. Na kuomba Bwana, na kusihi, na kusihi, na kusihi. Hii zawadi kubwa uliyoiachilia katika dunia hii Bwana, kwa nini haieleweki? Kwa nini haieleweki Bwana? Kinachozuia nini Bwana? Mbona haieleweki? Ibilisi amefunga watu wasiweze kuelewa hii zawadi Bwana. Yesu uliye hai, na kusihi ukafungue kila mioyo ya watu Bwana iliyowekewa mawe ya kuzuia Bwana neno lako lisiote. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaachilia nguvu zako Bwana kupasua mioyo ambayo imefungwa, mioyo migumu iliyowekewa mawe ya kuzimu, mawe ya kichawi, ili Bwana usifufuke ndani ya hiyo mioyo kwa jina la Yesu. Kama walivyoweka jiwe kwenye kaburi lako Bwana, likaondolewa na nguvu za Mungu, Bwana ukapite kwenye mioyo ya watu, ukatoe mawe yanayozuia Bwana ishara na miujiza, yanayozuia Bwana utukufu wako usionekane, yanayozuia Bwana watu wasikujue wewe, katika jina la Yesu. Ninaomba upangue Bwana hiyo mioyo iwe safi, hiyo mioyo iwe safi Bwana, ukaiguse Bwana, ukakutane nao mfalme wa amani, kwa jina la Yesu. Hizo doctrines ambazo zimeachiliwa kwenye maisha ya watu zikatengeneza ukuta, zikatengeneza tafsiri nyingine Bwana, ikaweka maisha magumu ya watu, wakaingia kwenye vifungo. Ninaomba Bwana ukaiondoe, ukaondoe Bwana hiyo layer, ukaondoe Bwana hiyo cover, kwa jina la Yesu. Ninatubu Bwana uliye hai, naomba rehema zako popote pale ambapo tumefanya misinterpretation ya jinsi unavyo operate Bwana, tunaomba uturehemu kwa jina la Yesu. Natubu kwa ajili ya dada huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya kaka huyu, kwa ajili ya baba huyu Bwana. Haijalishi amekuwa na umri gani kwenye Ukristo, lakini usipojua ya mambo Bwana ni just age. Unatembea tu na miaka inasonga, muda unaenda Bwana, lakini hawaoni matunda. Na kuomba Yesu uliye hai, na kuomba Bwana, na kuomba Yesu, na kuomba Bwana kwa unyenyekevu mkubwa, kwa unyenyekevu mkubwa Bwana, zawadi hii ieleweke na kila mtu, zawadi hii ieleweke na kila mtu. Nakuomba Yesu uliye hai, wakati unatufundisha ukazidi kuwafundisha na wengine, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba rehema kwa ajili ya yoyote. Ninakusihi sasa Bwana, ukanene nao, ukanene nao, ukanene nao. Nataka sasa tuingie kwenye maombi, wewe pamoja na mimi, uendelee kuomba. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, naomba unibadilishe, naomba unisaidie kumwelewa Roho Mtakatifu, nitembee kwa kubadilishwa naye, nimtii. Hauhitaji kumtii mwanadamu, hauhitaji kusubiria matangazo ya kanisa ili ufanye unachotakiwa kufanya. Hauhitaji kufanya janja janja ya kukwepa dhambi. Unahitaji kumtii Roho Mtakatifu uweze kuona matokeo kwenye maisha yako. Naomba uingie kwenye maombi sasa, mwambie Holy Spirit, nitakutii, nitakusikiliza, nitatembea kwa kuongozwa na wewe. Nijaze, nijaze, nipe siri za kujazwa, nisaidie kutembea katika maisha yako, katika namna unavyojua. Yes, weka mkono juu. Yesu uliye hai, Bwana wa mabwana, Mungu asante, wewe ndio unayefanya supernatural result kupitia Roho wako Bwana. Viwete wanatembea Bwana, kupitia Roho wako Yesu, miujiza inatendeka kupitia Roho wako Bwana, mapepo yanatoka. Hii nguvu kubwa namna hii Yesu, Kwa nini tusiitake kwa gharama? Kwa nini tusiitake kwa kufanya lolote lile Bwana? Ninakuomba Yesu li hai, yoyote yule anayesikiliza sasa, ukamfunulie Bwana siri za umuhimu wa mambo haya, ukamfunulie siri za Roho wako e Bwana, ukamfunulie siri za jinsi ambavyo hii zawadi ilivyo zaidi ya fedha, ilivyo zaidi ya dhahabu, ilivyo zaidi ya vitu vya duniani. Kwa jina la Yesu, hii nguvu ndio inayotulinda Bwana na mapepo, hii nguvu ndio inatulinda na wachawi, hii nguvu ndio inaleta utajiri, hii nguvu ndio inaleta heshima, hii nguvu Bwana ndio inayofanya mabadiliko. Naomba Yesu ukatembee Bwana, ukafunulie kila mmoja uweza wako, nguvu yako, ujasiri wako Bwana, jifunue kwao Yesu. Wewe Bwana ulivaa mwili, ulivaa mwili, neno ukavaa mwili, ukaja duniani, tukauona utukufu wako Yesu. Na kuomba Bwana Roho Mtakatifu ukae kwenye mwili wa huyu mtu, ili watu wanadamu waone utukufu wako Bwana, akipita mtaani kwao waone utukufu wako Yesu, pasipo wewe kuvaa mwili. Wewe Bwana kama neno ulivaa mwili, na kuomba Yesu hili neno likaingie katika moyo wa huyu mwanadamu anayesikiliza sasa hivi Bwana. Holy Spirit uvae huo mwili, ili kwamba kila mtu aweze kuona utukufu wako Bwana. Kazini waone utukufu wako, kwenye huduma yake Bwana waone utukufu wako, kwenye maisha yake Bwana ukatukuzwe wewe, miili hii ikutukuze wewe, kazi zetu zikutukuze wewe, zisiende kufanya vitu visivyofaa Bwana, ili Bwana upate utukufu. Lengo lako Bwana kutoka duniani ni sisi tuweze kukupa wewe utukufu, na ni kupitia miili hii na kazi zetu Bwana. Naomba Yesu kwa uweza wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Bwana ukapatane na huyu anayesikiliza. Roho wako Bwana atengeneze mapatano, Roho wako Bwana atengeneze utawala ndani ya maisha yake. Yoyote yule ambaye ana nia ya kukufuata, ambaye anasema niko tayari, anayesema nitalipa gharama zote, ili mradi kwamba ni za kuachilia mwili, ni za kuachilia mwili, katika jina la Yesu. Najua Bwana vitu vya mwilini vinavutia, sio kila mtu anaweza kuviacha, lakini Bwana mpe nguvu, mpe uweza, mpe maarifa yako ya kimungu, msaidie Bwana ili alipe hiyo gharama, ili Roho Mtakatifu ufurike ndani, utukufu wako Bwana uonekane katika jina la Yesu. Maisha yake yabadilike Bwana. Wewe unabadilisha kila mtu Bwana. Tunasoma habari ya watu wamefanya vitu vikubwa, wote Bwana uliwabadilisha wewe. Na kuomba Bwana, walikuwa ni watu wa kawaida sana, lakini walipoanza kukufuata Bwana, oria mashandara moseke, nataka na mimi Bwana unibadilishe. Huu mwaka usio wa kawaida Bwana, badilishe na wanayesikiliza Mungu le hai mipango yake isiyo ya kawaida. Mungu, bila supernatural power, bila kibali, bila nguvu, hatuwezi kutoboa ndani ya wachawi, ndani ya mazingira ya mji uliochafuka, umejaa zinaa, umejaa ushirikina. Oh, ramashenderemeseke. We need that fire, Holy Spirit. We need that fire. Hilo wingu lako la kimbingu, ramashandaramoseke, hilo wingu Bwana likashuke kwenye nyumba ya huyu mtu anayesikiliza, hilo wingu likashuke kwenye ndoa yake Bwana, hilo wingu likashuke ofisini kwake wanakomzungushia uchawi. Oh, ramashekeremeseke, hilo wingu likashuke Bwana kwenye mahusiano. Mume wako wamemloga, wamemrusha, anakimbia na nyumba ndogo huku na kule. Kwa jina la Yesu, hilo wingu likashuke Bwana. Hilo wingu likishuka Bwana, linateketeza nguvu za giza, linateketeza uchawi, linateketeza uganga, linateketeza mapepo. Kwa nini Bwana tusistiki? Oh, we need to be your carrier, carrier of your presence Lord. Oria mashekeremeseke, mama huyu abebe uwepo wako Bwana. Akienda mahali nguvu zako zitembee, akienda nyumbani nguvu zako zitembee, akimkaribia mume wake Bwana nguvu zako zitembee. Kwa jina la Yesu, let that fire burn Lord, in the name of Jesus. Uwepo wako Bwana, uwepo wako Yesu, uwepo wako Bwana, tusaidie kuelewa kiwango cha kuwa na wewe. Tunadhani labda ni kukaa na wewe tu kama tunaenda kukaa one time event, lakini Yesu tunahitaji kujazwa na wewe, tunahitaji kufanana na wewe. Rama shekeremeseke. Mungu uliye hai, naomba Bwana tufunulie macho, tufunulie macho Bwana, funulie macho anayesikiliza, funulie Bwana maeneo ambayo anahitaji kusikia. Yesu, chochote kilichokuwa namzuia, hizi siri asizijue Bwana, naomba ukapate kuziondosha kwa damu yako. Kusudi lako ni Roho yako Mtakatifu aingie ndani ya mwanadamu. Hiyo ndio kusudi, that is the mission. Baada ya kumwokoa ni kumpa supernatural ability, that's it. Holy Spirit aanze kufunction ndani ya mwanadamu kama jinsi alivyo function ndani yako. Tufanane na wewe Bwana, na kuomba Yesu uliye hai Bwana, wingu lako likashuke kwenye nyumba yake, uwepo wako ukashuke kwenye maisha yake.
Bwana mjaze yule ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu. Yesu, muandalie mazingira, muandalie supernatural orchestration. Holy Spirit, kama ulivyobadilisha wengi Bwana, na kuomba muandalie mazingira, naye apate encounter, naye apate encounter. Aliyoko nyumbani Bwana, aliyoko na moyo tayari, encounter zianze sasa hivi, usiku wa leo sasa hivi Bwana, encounter za kwako Bwana, anza kutembea Bwana, touch their heart, touch their heart Holy Spirit, in the name of Jesus. Anza kugusa Bwana mioyo yao. Kama kuna pepo, Yesu ingia ndani, vunja vunja madhabahu hizo, vunja vunja madhabahu hizo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kilichojengwa kwenye huo moyo, vunja uingie ndani, vunja uingie ndani, maadamu ni hiari yake Bwana, maadamu ameruhusu hili jambo, katika jina la Yesu. Bwana uanze kumfunulia mambo ya kimbingu. Kila mazingira yanayozuia na kupambana naye, moto wako ukapite, moto wako ukapite. Huu moto sasa hivi Bwana ni moto wa kutengeneza madhabahu yako ndani ya moyo wake kwa jina la Yesu. Bwana, vunja ashera zote na Baali zilizoko ndani ya moyo wa mtu na utengeneze uweza wako, na vunja madhabahu za Jezebel, na vunja madhabahu za Beelzebubu, na vunja madhabahu za Maimuna. Kila pepo la kuzimu lilojenga madhabahu ndani ya mtu, chomoka kwa jina la Yesu, na ingiza madhabahu ya kimungu, na ingiza madhabahu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Kuanza kuwa na kiu ya kumjua, kuanza kuwa na kiu ya kumfuata. Kila nguvu za kuzimu zinazoshindana na hii madhabahu hazitafanikiwa, kama jinsi ambavyo Eliya alisema, mtahangaika hadi lini? Oh, rama shekeremeseke. Kama ni Mungu aliye hai tumwabudu, kama ni Baali ni sawa, lakini leo na ijulikane Bwana, moto wako ukashuke, moto wako ukashuke, moto wako ukashuke, kuteketeza, kuteketeza hiyo dhabihu, kuteketeza huo mwili, huo mwili uteketee, huo mwili uteketee. Umenyanyua tamaa, umenyanyua vipaumbele vya mwilini, ukaacha vya rohoni, kwa jina la Yesu, na uteketeza katika jina la Yesu, kama Eliya alivyoweka mawe 12 kuwakilisha kila kabila, na watu hawa wanaowasikiliza wanawakilisha makabila.
Touch them tonight,
Yesu uliye hai, hayo makabila, hayo makabila, kila nguvu ya kuzimu iliyotanda, na achilia Bwana damu yako. Waliachilia maji, na mimi naachilia damu kwa jina la Yesu, kwa sababu inabeba namna ya kutakasa. Na baada ya hapo Bwana, moto ukashuka ukaramba ile sadaka. Bwana, hii mili ndio sadaka, naomba uiteketeze. Imebekwa na tamaa na vipaumbele kuliko maisha ya kiroho.
Touch them tonight, Holy
Imepotosha wengi Bwana. Mili hii ndio inayozikwa kwenye makaburi. Yo Yesu, Yesu tusaidie. Mili hii ndio inayozikwa, inabaki duniani, inaoza, inanuka, lakini ndio imebeba vipaumbele vya watu, imebeba personality zao, badala ya kubebwa na vitu vya rohoni, imebeba vipaumbele katika jina la Yesu.
It's a new day. Them, Lord. It's a new day, touch them, Lord.
Naomba Bwana, a total transformation, a total transformation from inside out, inside out, inside out, inside out, kwa jina la Yesu.
It's a new day, touch Guse, leo, guse Baba.
Anza kufanya kazi Bwana, anza kufanya kazi.
Waguse leo, kesho, leo.
Moto wako upite Bwana, nguvu zako zipite, watu hao wasibakie the same. Walikuja kuomba juu ya matatizo ndio, lakini Bwana, kikubwa sio ishara na miujiza.
Waguse leo na kusihi Bwana.
Oh Yesu, kama ni kufanikiwa kwa kupata hela yatufaa nini Bwana?
Waguse leo na kusihi Bwana. Waonyeshe.
Kikubwa Yesu ni kukujua wewe. Kikubwa Bwana ni kuwa na uwepo wako. Kikubwa Bwana ni kukaa kwako.
Oh, show them your glory.
Kikubwa Bwana ni kujua utukufu wako. Oh, riama shenderemeseke. Hata tukikosa dunia yote Bwana Yesu uliye hai, kwa jina la Yesu naomba Bwana ujifunue.
Show them your glory.
Wewe ni upendo, wewe ni amani, wewe Bwana ni furaha ndani ya maisha ya watu. Naomba Bwana ukaanze kutembea kuanzia leo. Nguvu zako Bwana zikatembee. Msaidie mama huyu Bwana. Huyu mama ana shida, mwingine anahitaji mtoto.
Let them see you.
Yes, your presence is everything.
Let them see you.
Ndani ya hilo wingu kuna watoto. Ndani ya hilo wingu kuna watoto.
Let them feel you.
Ndani ya hilo wingu Bwana kuna nguvu ya kushinda pepo za kila aina. Ndani ya hilo wingu kuna nguvu ya kushinda uchawi.
Let them feel your presence.
Hakuna kiumbe kinaweza kuwa na nguvu kuliko nguvu za Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu pekee, Spirit of the Father, Rama Sheke, aliyeumba mbingu na nchi. Oh, the Spirit was hovering. Yes, ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Aliumba organs za watu.
Yeye anajua matumbo ya uzazi wa kina mama, anajua hizo fallopian tube, anajua hizo ovary, anajua kinacholeta shida. Yeye anajua. Oh, tukikuangalia wewe Roho Mtakatifu, unajua kila mahali, unajua kwenye kifua cha mtu, unajua mahitaji yake, unajua vikwazo vyake, unajua kila mahali. Ukimsaidia akikubali Bwana, wewe unaingia ndani yake, unambadilisha na kuwa tofauti.
Nipo tayari.
Yesu, tembea, tembea Bwana, hata watu kwenye biashara zao. Wewe Bwana unajua. Petro alivyovua usiku na mchana hakuona kitu Bwana. Ulivyoingia kwa sababu ulikuwa na Roho Mtakatifu Bwana. Oh Yesu, ukamfunulia Bwana, ukamwambia nenda kavue, na akavua akapata zaidi. Bwana Yesu li hai, tusaidie. Tumepiga mark time Mungu li hai, kwenye biashara, kwenye mahitaji, tukakuweka kipao, hatukukuweka kipaumbele, hatukukusikiliza Bwana, tumepoteza muda. Naomba Yesu ukatembee kuanzia sasa. Hiyo mipango na strategy pasipo wewe ni bure. Naomba Bwana ujidhihirishe. Yesu, tukifuata namna za dunia hii tutapoteza. Tukifuata namna ya kufuata mashauri ya kila kitu tutapoteza Bwana. Tunakuhitaji kwanza wewe, utusemeshe. Utusemeshe. Hata watu wa kuajiri Bwana, utusemeshe. Hata watu wa kuwatuma Bwana, utusemeshe. Yesu, unahitaji kusema na sisi. Sema nasi yeye Bwana. Tunakuhitaji wewe kuliko chochote. Wewe sio miongoni mwa vitu tunavyovihitaji. Wewe ni ndio kitu pekee tunachokihitaji. Tukishakupata wewe Bwana, vyote tunapata. Katika jina la Yesu, tukupe kipaumbele Bwana katika maisha yetu. Tukupe kipaumbele Bwana katika jina la Yesu. Utusaidie kujua na kutembea na wewe. Oh, Rama shende na meseke. Tusifanye maamuzi bila wewe Bwana.
Ongea na maisha yetu
Tutapotea kwenye giza, tutapotea kwenye maadui. Yesu, asante Bwana. Wewe ni mwaminifu.
kwa Roho,
Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Ninaamini maisha yako yanaanza kubadilika. Kama umepata kitu basi naamini Roho Mtakatifu anaanza kubadilisha maisha yako.
neno lako
Naomba niombe kwa ajili ya siku hii ambayo imeanza.
kwa Roho,
Bwana akafanye kitu.
ongea na watumishi wako.
Yesu, asante kwa kibali. Asante Bwana kwa kutupa nguvu ya kuyanena maneno haya. Asante kwa rehema zako nyingi juu ya kila mmoja aliyesikia. Ninakuomba Bwana, siku hii ambayo imeanza leo, masaa haya, ukaibariki na kuitakasa, na masaa yote uyatakase. Ninaomba Yesu ukaanze kutembea. Tulifurahia ishara na matokeo ya kimwili kwa ishara, lakini nakuomba uanze sasa kujidhihirisha wewe ndani ya maisha ya watu ulivyo wewe. Kama wewe ndio unayetoa majibu ya haya mambo tunayoyaomba, je, tukikuona wewe itakuwaje? Naomba Yesu aanze kujifunua kwetu jinsi ulivyo, furaha yako, amani yako ambayo unasema sio sawa na hii ya dunia wanavyotupatia. Naomba Bwana aanze kujidhihirisha kwetu, utengeneze tumaini, utengeneze confidence ya kwamba Bwana tunakuabudu wewe Mungu ambaye uliye hai. Naomba hii siku yote ujidhihirishe kwa ishara na miujiza kwa watu. Jidhihirishe Bwana, jifunue, watu wapate encounters, watu wapate gift, watu waanze kuona jinsi ambavyo ilivyo nzuri kufanana na wewe Bwana, kujazwa na Roho yako, na wao watembee katika mamlaka, waanze kutawala kazini kwao, waanze kutawala nyumbani kwao, waanze kutawala katika maeneo ya kibiashara. Pasipo Roho wako Mtakatifu hatuwezi kutawala. Tunahitaji tuende naye kwenye maofisi, tunahitaji tuende naye majumbani. Bwana, kama tutaenda kanisani tu na kuombewa tukarudi nyumbani watupu, tutawezaje kutawala pale? Kwa jina la Yesu ninaamuru masaa haya yote Bwana ukajidhihirishe, na mwaka huu wote Yesu ukatembee kwa kishindo, watu wakaende katika kiwango kingine Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funua ufahamu na maarifa ya kimungu. Funua Bwana mafunuo ya ajabu ya jinsi ya kukujua wewe. Watu watembee katika knowledge za kimungu, waanze kuona supernatural ina happen Bwana, waanze kuona matendo ya maajabu yana happen, watu wakutana na vitu vya kimungu katika maisha yao kwa jina la Yesu. Walioficha vitu vya kimungu, walioficha bahati za watu ambao ni vitu vya kimungu, walioficha waume, walioficha wachumba, walioficha vitu vyote vizuri wakaviweka katika giza, kwa jina la Yesu, kwa nguvu yako ye Bwana ya Roho yako Mtakatifu ikafichue kila kitu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Watu wameanza kuona vitu vilivyokuwa ndani kwao vimefichwa, havionekani kwa macho, lakini baada ya Roho Mtakatifu anaanza kufunua. Yesu, ukatupe nguvu, hiyo nguvu ikafunue vitu, watu waanze kuona vitu vilivyofichwa kwenye giza. Vitu vingine ni mairisi, vitu vingine ni mapepo, vitu vingine ni vitu vimefichwa vya matambiko. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo Bwana akaachilia wingu lake. Hilo wingu litakufunulia vitu vyote. Kama kuna cheating katika hiyo ndoa, kama kuna mateso kwenye hiyo ndoa, Bwana akufunulie. Kama kuna uchawi, Bwana akufunulie. Yesu akuonjeshe nguvu yake leo. Yesu akuonjeshe karama zake leo. Yesu akuonjeshe jinsi ilivyo nzuri kutembea naye. Yesu akuonjeshe kibali chake kilivyo. Utapendwa na watu, utapata fursa kwa jina la Yesu. Lakini unahitaji kulipa gharama, unahitaji kuachana na vitu vya mwilini kwa jina la Yesu. Bwana akatembee na wewe, Bwana akatembee na wewe, ili mradi utakubali kulipa chochote kile atakachokuagiza kukifanya. Ukifanya utapokea kwa jina la Yesu. Nami naachilia leo jioni hii, usiku huu kwamba Bwana akaanze kupita kwenye nyumba hizo, akapite kwenye maisha yako, akapite, aanze kukuonjesha ubora, aanze kuonyesha utamu wake, ili huu mwaka ukubali kutembea naye. Hauwezi kufanikiwa pasipo kuwa pamoja na Roho Mtakatifu. Yes. Kama unahitaji kutubu, tubu. Kama unahitaji kutengeneza naye, tengeneza naye. Kama unahitaji kuongea naye, ongea naye, mweleze kila kitu, anasikia. Kama unahitaji kujisemea mambo ambayo unahitaji kuyabadilisha, sema, anasikia. Lakini zingatia nilichokuambia. Unahitaji toba ya kweli ya kugeuka. Unahitaji kuwa na kiu ya kukaa pamoja naye. Huyu ni anahitaji intimacy kuliko jinsi ambavyo wapenzi wanahitaji. Anahitaji kuzungumza mara kwa mara, anahitaji umpende. Anahitaji utii. Utii neno la Mungu na anachokuambia. Usishindane naye, lakini soma neno, meditate kwenye neno, worship him, and of course usiende kulala tu just as empty mind. Lala ukiwa unamtafakari Mungu. Not your dreams, not your ideas, zitaanza kuchange. Sauti yake ni nyembamba, ni tulivu, haishout. Take a note kuanzia sasa. After prayer, ideas zinazokuja write them down. Ukilala, ndoto zinazokuja write them down. Utaona anaanza kuzungumza na wewe. Hana mipaka, haongei na watu wenye PhD tu, anaongea na mtu yoyote yule ambaye ameweka moyo wake safi. Bwana Yesu akubariki. Yes, nawapenda sana. Sorry kama nimechukua muda mwingi, mnisamehe, lakini naamini kwamba ilikuwa ni kwa kazi ya Bwana. Mungu akubariki wewe ambaye umesikiliza mpaka mwisho. Akubariki wewe ambaye unaendelea kufunga. Yes, tunawapenda sana. Kama umepata tatizo la kiufundi basi Mungu aendelee kuboresha pale ambapo kuna changamoto. Lakini baada ya hapa tutashare linki, pia unaweza ukarudia kama ulikosa kipande fulani. Yeah. Yes. Niseme nini jamani? Nawapenda sana. Nawapenda mno. Shalom, shalom wote, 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 wote. Yeah. Ya, labda niseme tu kwa wale ambao wako Dar es Salaam na huja confirm kuhusu dina ya tarehe 24, naweza nikatoa nafasi ya upendeleo. Unaweza uka confirm kama bado hauja confirm. Bado tuna few space kwa ajili ya watu. Hii dina ni free. Just confirm come. Yesu alikuwa anapenda kula na watu. Kwa hiyo swala la kula pamoja ni swala la kiroho kabisa. Yesu alikuwa anaenda kila mahali, anakaa na watu, wanakula, wanaongea, wana exchange ideas. Yeah, na ndipo kukua kiroho. So Mungu akubariki sana. We love you so much and yeah. Kwaherini, kwaherini.